Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Juliet Robert. Halmashauri ya Ikungi mkoani Singida imeagizwa kutumia sehemu ya mapato yake kuhakikisha inajenga kwa awamu barabara za lami ili kuweza kuondoa tatizo la ubovu wa barabara, ukizingatiwa makao makuu ya wilaya hiyo haina hata nusu ya kilomita ya lami. Kutoka Singida, Elisante Mkumbo anaripoti.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema hayo wilayani Ikungi kwenye mkutano wa hadhara na kusema kuwa kama halmashauri ina uwezo wa kukusanya mapato yake ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 100 na milioni 600, ina uwezo pia kutenga sehemu ya fedha za kujenga barabara zake za ndani.
Hizi bilioni 100 hizi na milioni 600 za mwaka kwa mwaka, mkisema tuweke kilomita 2, na sio milioni 600, mnapiga lami kilomita 2, nyingine mnaingiza kwenye matumizi mengine, na matumizi hayo lazima shughuli hiyo, jambo hilo lionekane, liwe la kimkakati. Sasa niwaachie kwanza, nataka nione mapato yenu kutoka mwezi wa 10 mpaka wa 12. Mimi niko Dodoma, nataka nione mtakachopanga. Kama ni lami nije nione, mimi nitakuja kuizindua. Nawapa mtihani huu.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku kwa watoto kujihusisha na biashara ndogondogo katika kituo cha mabasi cha Ikungi, na watakaobainika kufanya biashara katika kituo hicho wazazi wao wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Lakini serikali hii imetilia mkazo, na mlimlilia Mheshimiwa Rais alipokuwa anapita kwenye kampeni kwamba watoto wetu wengi wanaonekana vituo vya mabasi wanauza maandazi, wanauza ndizi, na hapa Ikungi ilikuwa ndio kituo maarufu cha malori na watoto kuuza ndizi kwenye malori hapo na ice cream. Kumbe kwa sababu kulikuwa na michango mingi shuleni, inawafanya wazazi kushindwa kulipa michango, na wengine wakawa wanafukuza wanafunzi basi. Lakini leo hakuna mtoto anatakiwa kuonekana kituo cha mabasi, na hasa Ikungi hapa. Naomba mnisikie wana Ikungi, ni marufuku mtoto wa umri wa miaka chini ya miaka ile ya umri wa shule ya msingi kuonekana yuko kituo cha mabasi. Wote waende shuleni.
Awali mbunge wa Ikungi Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amesema mji wa Ikungi licha ya kuwa makao makuu ya wilaya haina hata nusu kilomita ya lami, ikamlazimu kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kujengewa lami baadhi ya mitaa ya mji huo.
Mji wote lazima upangwe vizuri. Nichukue nafasi hii kuwapongeza TARURA, lakini kwenye hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya yetu makao makuu ya wilaya haina hata nusu kilomita ya lami. Niombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo heshima kwako na najua uchapakazi wako, tunaomba angalau tupate kilomita 5 tu ya lami ili chore mji wa Ikungi vizuri.
Kutoka hapa Ikungi ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Wazazi wenye watoto wenye mtindio wa ubongo wameiomba serikali kuingilia uwezekano wa kuwapunguzia makali ya gharama za matibabu ya watoto wenye ulemavu kutokana na watoto hao kutumia dawa mara kwa mara. Mwanahabari wetu Esther Sangai anaripoti.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto mwenye ulemavu wa mtindio wa ubongo katika maadhimisho yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama alikuwa mgeni rasmi. Katibu wa chama hicho amesema wazazi hao wana mzigo mkubwa wa matibabu ya watoto wao.
Kama unavyojua, unapopata mtoto mwenye ulemavu, wazazi hasa wa kiume wanakuwa hawako pamoja na wewe, kwa ile dhana kwamba katika familia yetu sisi hatuna mtoto kama huyo, sijui wewe umempata wapi. Kwa hiyo asilimia siwezi kutoa takwimu rasmi, lakini wazazi wengi wa kike huwa watoto wao wanalea peke yao.
Tusaidie watoto wapatiwe bima ya afya, tunapokwenda hospitalini tusiwe tunapata tabu ya pesa nini. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali kwa kweli.
Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema serikali itahakikisha sera na sheria haziwabagui watoto wenye mtindio wa ubongo.
Kuwaasa wazazi wote kuendelea kuhakikisha wanatumia vyakula vyenye madini ya chuma, kuwaelimisha wajawazito Kujitunza kwa nguvu zao zote na kujiepusha na kila kiashiria ambacho kinaweza kuathiri ukuaji wa mtoto awapo tumboni na kuleta hatari ya kuzaliwa mtoto mwenye tatizo la mtindio wa ubongo.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.
Wakulima wadogo kutoka kata ya Nyakanazi wilaya ya Biharamulo wamelalamikia kuuziwa viuatilifu bandia na vilivyoisha muda kwa matumizi vinavyodaiwa kuingizwa kinyemera kutoka nchi jirani ambavyo havina uwezo wa kuua wadudu waharibifu na vingine vimekuwa vikikausha mazao badala ya kuua wadudu. Kutoka Biharamulo, Kagera, Fani Runda anaripoti.
Wakipaza sauti wakiwa kwenye mashamba hayo walipotembelewa na wataalamu wa visumbufu vya mimea, wakulima wanasema hali hiyo imewafanya kukata tamaa na kuendelea kwa kilimo kwa kuwa wamekuwa wakididimia badala ya kujikwamua.
Nimewahi hata na mimi kununua kama pembejeo hivyo hivyo nikaweka, lakini nyakati zingine unakuta zimebabua hata ile mimea niliyoweka. Labda ukiuliza wanakuambia ushauri eti labda umeweka nyingi au nyingine haiji inavyotakiwa.
Pale atakudanganya kwamba hii dawa ndo inafaa, lakini ukija ukatumia shambani upate yale matunda, unaona kwamba umepiga, lakini dawa yani ile haijafanya kazi, tatizo linaendelea. Na wakajaribu kumwambia, anakwambia labda ubadilishe dawa.
Wakizungumza na wakulima hao baada ya kutembelea mashamba hayo na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu, watafiti wa visumbufu vya mimea wakiongozwa na mchambuzi mwandamizi wa viuatilifu kutoka TPRI Jumanne Rajabu wanasema
Kwa maana mkoa huu wa Kagera pamoja na mkoa wa Kigoma kuna shida kubwa sana ya viuatilifu vinavyoingia ambavyo havijasajiliwa, na wafanyabiashara wengi wa huku hawajasajiliwa, wanafanya biashara hivi kinyume na utaratibu. Wafundisha na kuwaelekeza juu ya sheria na mahitaji yake na masuala ya kujikinga na viuatilifu pamoja na masuala mazima ya matumizi, vinyunyizi, wadudu, magonjwa yanayosumbua mimea, ili waweze kufanya biashara yao katika hatua ambayo ni nzuri kabisa na hali ambayo inasaidia wakulima katika kupata tija ya mazao ya kilimo.
wauzaji na wasambazaji wa viuatilifu kutoka wilaya za Biharamulo, Kibondo, Bukoba na zingine wamekiri kuwa wamekuwa wakiuza viuatilifu visivyo na sifa, lakini baada ya kupatiwa elimu hiyo kutoka kwa wataalamu kutoka TPRI wamepata uelewa wa kutosha na wataendelea tena kufanya hivyo.
Wafanyabiashara wenzangu nawaambia ile tabia ya kuuza viuatilifu ambao vimeishiwa muda wake sio vizuri, maana vinaleta madhara makubwa sana kwa watumiaji na sisi wenyewe.
Kutoka Nyakanazi, Biharamulo mkoani Kagera, Halfani Lihundi, ITV.
Rais Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Zambia Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu wamezindua kituo cha huduma kwa pamoja Tunduma na Nakonde kilichojengwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 14, ambapo kwa kauli moja marais hao wamekemea urasimu wa watendaji unaochochea vikwazo vya kibiashara forodhani. Kutoka mkoani Songwe, Gabriel Kandonga ana taarifa zaidi.
Huku akipiga marufuku watendaji kuwabugudhi wafanyabiashara.
Kwa watendaji na maofisa wote mnaohudumu kwenye kituo hiki cha mpakani, wote wa Zambia na Tanzania, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Narudia, acheni kuwabugudhi wafanyabiashara na wasafirishaji. Msisababishe urasimu usio wa lazima wala kujenga mazingira ya rushwa. Mtambue kwamba macho ya serikali zote mbili yanawatazama. Wacheni wafanye biashara, watajirike. Hilo ndio lengo langu na ndio lengo la Mheshimiwa Rais Lungu wa Zambia.
Kwa upande wake, Rais wa Zambia Edgar Chagwa Lungu amesema katika kipindi kifupi cha majaribio, kituo hicho cha huduma za forodha kimeongeza ufanisi wa uvushaji mizigo kwa zaidi ya 90%.
Therefore, our coming together today to facilitate the implementation of the one-stop border will work towards improving competitiveness of the corridor and increasing trade volumes for our two countries.
Kwa hiyo kuja kwetu hapa leo Ili tuweze kutekeleza mradi huu wa kituo cha pamoja mpakani. Itasaidia sana katika kuongeza ushindani wa ushoroba huu na utaongeza kiwango cha biashara kwa nchi zetu mbili.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango naye ameeleza kuwa kupitia kituo cha Tunduma na Konde OSBP makusanyo ya mapato yataimarika zaidi, huku akiungwa mkono na baadhi ya wadau wa biashara.
Hivyo kituo hiki kinapozinduliwa rasmi siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie wizara yangu na Mamlaka ya Mapato Tanzania tunakuahidi kwamba tutatumia kituo hiki kukusanya mapato zaidi, na kwa dhamana ulionipa kuhakikisha kwamba tunatumia mapato haya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi waliokuchagua kuwaongoza.
Sisi kama Wanasongwe tumefarijika sana kwa nchi hizi mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Zambia, kwa kuungana pamoja kwa ajili ya kujenga kituo hiki.
Ya marais wote wawili wamejaribu kuzungumzia hali halisi ya ushirikiano, lakini pia wameasa wananchi wa pande zote mbili waendelee kushirikiana. Mimi nimekisikia kwenye hotuba hii ni kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo ni lazima walindwe na wawekewe utaratibu mzuri ambao unaweza ukawasababishia wakafanya biashara vizuri, lakini
Mapema asubuhi, Dr. John Magufuli ameweka mawe ya msingi katika miradi ya barabara ya Mpemba Isongole kilomita 50.3 na ujenzi wa hospitali ya wilaya Tunduma, ambapo mbunge wa jimbo la Ileje Janet Mbene amewasilisha ombi maalum la kujengwa forodha mpakani mwa Tanzania na Malawi ambalo limekubaliwa.
Mheshimiwa Rais, nataka kuomba jambo moja kuwa sasa kwa sababu hii barabara inaenda kutufungulia mpaka na Malawi, tunaomba sana kituo cha forodha kijengwe haraka pale Isongole.
Nakubaliana na Mheshimiwa Janet kwamba sasa Wizara ya Fedha wakajenge kituo cha forodha kule na waanze process mapema. Hii ndiyo faida ya miji iliyo karibu na mpakani. Magari yatatokea Tunduma na magari yatatokea pale Isongole. Watu hawa wote itakuwa ni biashara.
Kutoka mkoani Songwe, Gabriel Kandonga, ITV.
Umoja wa Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Tanzania UWAWATA wametakiwa kutoa elimu kwa jamii kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa ili kuchagua viongozi bora ambao wataungana kwa pamoja katika mapambano dhidi ya mauaji ya watu wenye ualbino. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo anaripoti.
Akizungumza jijini Dodoma na waganga na wakunga wa tiba asili ambao wamekuwa wakitoa elimu ya kutokomeza mauaji ya albino nchini, katibu mkuu wa chama cha watu wenye ualbino Bwana Musa Kibimba amewataka watu wenye ualbino kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwanza kuwahimiza wananchi wenzetu wengi wajitokeze kugombea, lakini pia tujitokeze na sisi kwenda kutimiza haki yetu ya kiraia kupiga kura, tupate viongozi wazuri ambao wataungana na nyinyi kusaidiana kwenye mapambano, si ndio jamani eh? Kwa hiyo lazima tupate viongozi, lakini pia kipindi hiki ndio kipindi ambacho wanasema wengine ndio mambo ndio yanachemka chemka eh? Kwa hiyo ni kipindi cha kuongeza nguvu sana, kutoa elimu sana na kuondoa hizi dhana kwamba mwingine anasema oh, ikifika kipindi hiki ndio mambo yanakuwa hivi. Hapana. Sawa jamani eh? Jukumu lenu pia ni kuhakikisha kwamba swala la uchaguzi linaeleweka kwamba ni haki ya kiraia.
Awali katika mkutano huo, baadhi ya waganga wa tiba asili na wakunga wamelalamikia vitendo vya utapeli vinavyofanywa na baadhi ya watu wenye ualbino walaghai na kuwachangisha fedha kwa ajili ya kuwapeleka nchi mbalimbali ikiwemo Uganda kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino.
Wakaja wakafanya kila kitu, process zote wakamaliza, kwa sababu walipoteza muda, wakati wao, fedha kwenda huko, afu wazee wao nyumbani kupacha muda wao na kwenda kule kufanyeje, kufuatilia shughuli zao, wameachilia ule muda kufuatilia habari ya vyeti vya kufanya vya kuzaliwa ili watoto wao waende Uganda, watoto hawajaenda. Kwa hiyo lama mpaka leo nimeshaluma baba madada hatusalimiani, kwa sababu mimi ndio nilifanyeje ambao niliwaambia hivyo. Kwa hiyo hiyo hapo kwa kweli imeniathiri sana mpaka leo.
Mmoja wa watu wanaodaiwa kuchangisha michango hiyo, Bwana Michael Salali, amesema taarifa hizo hazina ukweli wowote, ambapo amesema hajawahi kuchangisha michango yoyote kwa ajili ya safari hiyo.
Sisi watu wenye ualbino tunafanya maadhimisho yetu kila mwaka mwezi wa 6, na hizo Roman tunasema mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sisi ni vitu ambavyo kimsingi havina, nafikiri wanajaribu kutengeneza mazingira ili ionekane kwamba ni kuchafuana. Unajua, unapokuwa umesimamia kwenye msimamo, Sisi ugomvi wetu na wao ni mdogo sana, waache kututumia sisi kwa maslahi yao binafsi.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Shindano la matamshi ya herufi kwa lugha ya Kiingereza Tahajia 2019 maarufu kama Spelling Bee lililoandaliwa na taasisi ya Coconut Foundation kwa kushirikiana na Oxford University Press Tanzania na kituo cha ITV yamefanyika katika mkoa wa mashindano wa Kinondoni, ambapo wanafunzi wa kike kutoka shule 8 za serikali na binafsi zilizoshiriki wamefanya vyema kuliko wa kiume. Mwanahabari wetu Richard Steven anaripoti.
Akizungumza mara baada ya kupatikana kwa washindi hao 10 toka katika makundi mawili na ambao watakwenda kushiriki kitaifa, mkurugenzi wa mpango wa uendeshaji toka taasisi ya Coconut Foundation Bwana Baraka Koukara amesema ushindani kwa shule hizo haukuwa rahisi.
Kundi mawili ambao ni kundi la Sweet B wenye umri kati ya miaka 6 mpaka miaka 9 ambao walikuwa 40 na kundi kubwa la Andrena B ambao ni miaka 10 mpaka miaka 13 ambao tumeweza kupata washindi watano kutoka kwenye kila kundi. Na baada ya hapa tutafanya mikoa mingine ya Lindi, Zanzibar pamoja na mkoa maalum wa kimashindano wa Ilala. Baada ya hapa tutasubiria kufanya mashindano ya mwisho kabisa ya kitaifa mnamo tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu.
Especially kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba tutaweza kufanya vizuri sana, kwa sababu mission yetu ni kwamba jamii ielimike, na ukiangalia kwa upande wa Kiingereza hii Spelling Bee imebase sana kwenye taaluma ambazo zinasaidia watoto kuwa vizuri zaidi katika somo la Kiingereza.
Na baadhi ya wanafunzi walioibuka kidedea katika makundi hayo mawili ya Sweet Bees na Adrenal Bees walikuwa na haya ya kusema.
Sikia vizuri sana kwa sababu nilihangaika na pia nimepata ushindi, kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yapo vizuri, ila niongeze tu juhudi ili nipate kufaulu.
Baadhi ya wazazi waliojumuika na watoto wao katika mashindano hayo sambamba na walimu wamezungumza umuhimu wa shindano hilo katika kumjenga mtoto kitaaluma.
Kuwa na maneno mapya, anatumia sana dictionary ili kujua, na pia anahitaji awe na confidence ya kutosha.
Washindi hao kutoka mkoa wa kimashindano wa Kinondoni wanakwenda kujiunga na washindi wengine wa mkoa wa Temeke, huku wakisubiri washindi wengine kutoka katika mkoa wa mashindano wa Lindi na Zanzibar, na shindano litahitimishwa Novemba 10 mwaka huu. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Mji wa Geita umesimika nguzo 352 na mbawa 704 zenye majina ya mitaa katika kata ya Kalangalala, ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa mfumo wa anuai za makazi na postcode unaosimamiwa na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa ushirikiano na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye mamlaka za serikali za mitaa zaidi ya 180 nchini. Mabere Makubi anaripoti.
Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye akikagua utekelezaji wa mfumo huo katika mitaa 10 ya kata ya Karangarara mjini Geita iliyokamilisha zoezi hilo, amewataka wakazi wa mji wa Geita kuilinda miundombinu hiyo ili isihujumiwe au kuharibiwa na baadhi ya watu wenye nia mbaya.
Sisi tunahitaji hivi vibao viendelee kuwepo kwa ajili ya kuonyesha mitaa na kuonyesha namba za nyumba. Kikigongwa ni lazima aliyegonga atafutwe, apatikane, alipe gharama zote za kukitengeneza na kukishimika pale pale, akadiriwe kabisa kwa jinsi ambavyo ataweza kukiweka. Hatuko tayari kuona mtu anakuja anagonga kizembe, hata kama hasio kizembe. Kikigongwa hiki kibao kimoja kikidondoka, ni lazima mkurugenzi atafutwe huyo mtu apatikane na akirekebishwe kwa gharama zake mwenyewe. Serikali imetumia pesa nyingi sana, pesa nyingi kweli, kuhakikisha hivi vibao vinaweza kuwekwa hapa. Kama serikali tunajipanga kuangalia hii biashara ya chuma chakavu, mustakabali wake utakwenda mpaka wapi, kwa sababu muda mwingi sana tumekwisha gundua kwamba biashara ya chuma chakavu kwa njia moja au nyingine inasababisha kuharibika kwa miundombinu yetu. Mtu anaweza akachukua chuma ambacho kiko na umuhimu maeneo yanayohusika, wakaenda kukiuza ili apate pesa. Kwa hiyo hilo swala la biashara ya chuma chakavu tunaliangalia kwa makini.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Mhandisi Modesti Apolinari anaelezea changamoto zilizojitokeza katika baadhi ya mitaa wakati wa kupendekeza majina ya barabara au mitaa.
Moja ni upatikanaji wa haya majina. Utakuta mtaa labda una wakazi 200, lakini wanaokuja kwenye vikao vya kuchagua jina labda ni watu 50 tu. Wale 150 hawajitokezi. Baadaye tukishaweka majina kama haya, Kunakuwa na malalamiko mengi mengi sana, tunashindwa kupata mwafaka wa majina haya. Tuna mitaa kama mitano au saba hivi tumepata malalamiko ya wananchi pale kwamba hawakuhusishwa kupata yale majina. Kikubwa ni kujaribu kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaokaa kwenye mitaa ile kwa pamoja, kwa umoja wao wanakubali kuita jina mtaa wao. Kwa hiyo ni swala la ushirikishaji. Niseme tu kwa ile mitaa ambayo bado imekuwa na changamoto hizo, tutaendelea kuwashirikisha wananchi wote wa mitaa ile ili waweze kupata consensus ya jina wanaohitaji kwenye mtaa wao.
Kwa kweli nashukuru serikali kwa kutuwezesha kuweka anwani za makazi, kwa sababu itarahisisha wananchi wetu kutambulika mahali walipo. Sisi kama halmashauri tunaahidi kuilinda hii miundombinu. Tuna sheria ndogo ambazo tumeshaziandaa, tunaziidhinisha, hivyo tunaahidi kuilinda hii miundombinu kuendelea.
Baadhi ya wakazi wa mji huo, licha ya kueleza faida za mfumo wa anwani za makazi na postcode, pia wameahidi kuwa walinzi wa miundombinu hiyo.
Mwenyekiti wa mtaa ana kamati yake, na maana kila mtaa una uongozi wake ambao tumeshajiwekea kwamba hatakiwi mtu kung'oa ubao au kibao chochote ambacho kinaonyesha kwamba ni mtaa fulani.
Haya mabango ambayo wameweka hapa serikali kikweli yameturahisishia, kwa sababu kwa namna moja au nyingine unaweza kumuelekeza mtu kutoka sehemu nyingine, akasema bana, mfano mimi niko Moji Street, inakuwa ni rahisi sana yeye kufika. Sio kama hapo zamani kulikuwa ukimwambia bana njoo Moji Street hawezi kufika kwa sababu haya mabango yalikuwa hamna. Lakini sasa hivi serikali kuweka mabango yameturahisishia kwa namna moja au nyingine. Kwa namna moja au nyingine ulinzi lazima utakuwepo, kwa sababu mpaka mtu anafikia hatua ya kuja kufanya uharibifu wa hichi kitu, lazima sisi kama sisi jamii kwanza tumchukulie hatua.
Kazi ya kuainisha majina ya barabara au mitaa katika kata saba ambazo ni Mtakuja, Nyankumbu, Kasamwa, Kanyala, Bwalahala, Bomba Mbili na Hianamiro kati ya kata 13 za mji huo imekamilika. Mkandarasi VETA Dodoma tayari amewasili Geita kuanza kazi ya kusimika nguzo na kuweka mbawa za majina ya mitaa kuanzia Jumatatu Oktoba 7. Nikiripoti kutoka mjini Geita, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wajasiriamali walemavu wilayani Songea mkoani Ruvuma wanakabiliwa na ukosefu wa mitaji, hatua inayowafanya kuwa ombaomba. Hivyo wameiomba serikali kuwasaidia mitaji ili waweze kuachana na hali hiyo. Kutoka Songea, Joseph Mwambiji anaripoti.
Wamebainisha changamoto hiyo wakati wakizungumza na ITV baada ya kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali na kusema kuwa mafunzo pekee hayatoshi, wanahitaji mitaji ili waweze kujitegemea.
Kukoswa mitaji ndio kitu kikubwa sisi kwetu wajasiriamali walemavu. Tungeomba serikali tusaidie kama hizi 10% zinazotengwa na halmashauri serikalini, kwamba 4% ziende kwa kina mama, 4% ziende kwa vijana, 2% ziende kwa walemavu kama sisi. Lakini bado masuala haya kwa walemavu kiasi kikubwa hakionekani hata.
Mafunzo haya yanaweza kutusaidia yani kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tunajua vingi na vingine ambavyo tulikuwa tuvijui kwa hapa tumevijua. Mafunzo haya yamehusu sana zaidi, tunajua kutengeneza batiki, tunajua kutengeneza mifuko.
Mkurugenzi wa kampuni ya Shehena Bwana Laurent Ngwada anasema kuwa wameendesha mafunzo ya ujasiriamali ikiwemo kutengeneza batiki na vifungashio kwa wajasiriamali zaidi ya 170 wakiwemo walemavu wilayani Songea ili waweze kujitegemea.
Akatengeneza ubuyu, akatengeneza tambi, akatengeneza kripsi, lakini vile vile namna gani anaweza akatengeneza fursa kupitia eneo analoishi kwa mtaji mdogo, kwa sababu watu wengi nadhani kwamba ni lazima awe na mtaji mkubwa ndipo aweze kuwa na biashara.
Akizungumza kwenye mafunzo hayo, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, Dr. Damas Ndumbaro amewataka wajasiriamali kuunda vikundi ili waweze kupata mikopo ya makundi ya wanawake, vijana na walemavu ya 10% inayotolewa na serikali bila riba.
Tumefurahishwa na kuvutiwa sana na ndugu zetu wenye ulemavu ambao wameshiriki mafunzo haya.
Kwa hiyo kwa nyinyi watatu vifaranga 300. Mkurugenzi, fedha hiyo utakuja kuchukua kwangu. Vijana na walemavu, kuna 10% ya mapato ya kila halmashauri.
Nikiripoti kutoka hapa Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Asante Joseph Mwambije. Kampuni ya vinywaji baridi jamii ya Coca-Cola ya Bonite Bottlers kupitia maji ya Kilimanjaro imezindua rasmi promotion ambayo itawawezesha wanunuzi au wateja wake kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo bodaboda na television. Richard Steven ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa promotion hiyo, mkuu wa masoko wa mauzo kampuni ya Bonite Bwana Christopher Rurika amesema promotion hiyo itadumu kwa muda wa miezi miwili na itaanza tarehe 7 ya mwezi huu na kuisha mwezi wa 11 mwaka huu.
Inataka kuwapa fursa wateja wetu wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro kuweza kujishindia zawadi mbalimbali. Tuna promotion kabambe kabisa kwa mikoa hii ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, ambapo wateja wetu watakaponunua maji yetu ya Kilimanjaro kuanzia katoni 10 watapata ticket ambayo itawawezesha kuingia kwenye draw ambapo watajishindia zawadi kemkem. Tuna zawadi ya bodaboda 30 kama mnavyoziona ambazo tutazitoa. Tuna TV 30, lakini tuna maji ya kunywa katoni 50. Kila atakayeshinda atapata katoni 50.
Aidha, akizungumzia namna ambavyo promotion hiyo itafanyika hadi kuwapata washindi, Bwana Christopher amesema
Kwa tutakuwa na draw mbili kila baada ya wiki 4 kwa wale wateja wetu wote wa mikoa hii ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro ambao watanunua katoni 10 ambapo watapewa ticket, na jinsi unavyonunua kwa wingi utakuwa na ticket nyingi zaidi, unapata fursa ya kuweza kupata chance nzuri ya kujishindia zawadi hizi.
promotion hiyo ni kwa wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Watazamaji wetu, swali letu la kipima joto linahoji watendaji wanaoendekeza urasimu kuchochea vikwazo vya biashara, je, watumbuliwe kunusuru uchumi? Mwisho wa taarifa ya habari. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi na kutakia asubuhi njema.